Mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakualika tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Niliyeko mbele yako ni Mchungaji Frank Fabian Malagi ambaye ninakuletea neno la Mungu siku ya leo. Ninaomba utege sikio katika hali ya utulivu na usikivu mzuri uweze kupokea kile ambacho Roho wa Mungu ameikusudia katika maisha yako siku hii ya leo. Na somo la leo lina kichwa ambacho kinachosema kutenda wema inalipa. Kutenda wema inalipa. Kutenda wema inalipa. Na ninajua kwenye maisha yako umekuwa ukitenda mema kwa watu au kwa namna mbalimbali katika maisha ambayo umekuwa ukiishi kwenye jamii au kwa namna tofauti tofauti. Lakini leo nataka nikuthibitishie na kuhakikishia ya kwamba katika kutenda kwako mema haujapoteza. Katika kutenda kwako mema umepanda mbegu ambayo utakayokuja kuvuna matunda yake kwa muda usiotarajia wala kuzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maandiko matakatifu kuna mahali ambapo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai alifundisha na kuelekeza kwa namna ya kupanda, kwa namna ya kutenda mema, kwa namna ya kupanda kwa kutenda mema. Na huku kupanda kwa kutenda mema unafanya kitu ambacho kwa ulimwenguni hapa katika maisha ambayo tunaishi tunasema ni uwekezaji. Lakini uwekezaji wa hapa duniani una riski, kuna uwezekano wa kupoteza. Katika uwekezaji wa hapa duniani yamkini ukaweka kama ni pesa benki, ikatokea la kutokea na hizo pesa usizipate tena. Au ukawekeza katika ardhi, ikatokea masuala ya tetemeko la ardhi au namna nyingine yoyote na ukapoteza. Au chochote kile kinaweza ukawekeza, yamkini labda ni kwenye nyumba, umejenga nyumba yako nzuri, lakini ikatokea la kutokea na hatimaye hiyo nyumba ukaipoteza. Au ukawekeza kwa mwanadamu, yamkini ni mtu ambaye ulitegemea kumuoa, ukawekeza pesa zako na ukamsomesha, lakini mwisho wa siku akakuacha na kuolewa na mtu mwingine. Kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukawekeza hapa duniani, lakini mwisho wa siku ukapata matokeo tofauti na kile ambacho ulikuwa umekitarajia. Yamkini umewekeza kwenye biashara au kwenye mifugo na ikatokea hasara na ukapoteza kila kitu kabisa. Lakini katika yote hayo haina maana kwamba tusiache kuwekeza, lakini tuwekeze na kwa mwongozi ya Mungu ambaye atakuwa analinda na kuweka mkono wake katika hayo ambayo tunayafanya. Sasa hapa nataka nikuelekeze namna ya uwekezaji ambao unaolipa usiokuwa na riski ya namna yoyote ile, isiyokuwa na namna ya kupoteza kwa jinsi au namna yoyote ile. Na uwekezaji sio uwekezaji mwingine, bali ni uwekezaji wa kutenda mema, na kwa kufanya hivyo unafanya uwekezaji kwa kupanda mbinguni penyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha nikusomee maandiko hapa kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Tunaona mahali hapa ni maneno mazuri ambayo Yesu Kristo alikuwa akiyazungumza wakati akifundisha na kuelekeza namna ya kufanya uwekezaji kwa kutenda mema, na uwekezaji unaufanya kwa kuwekeza kwenye akaunti ya mbinguni. Sasa wacha nikusomee hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 19, maandiko yanaanza kusema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Haleluya! Sasa katika uwekezaji wa hapa duniani kuna namna nyingi ya kuwekeza, lakini tunaona hapa kwa kuwekeza kwa namna ya kutenda mema unajiwekea hazina mbinguni ambako mbingu itakulipa kwa wakati usiotarajia. Sasa kuna maisha ambayo nimefundisha hapa ya kwamba kuna maisha baada ya maisha hapa duniani. Kule unakoenda utakuwa umejitengenezea mazingira mazuri ya wewe kuweza kupokelewa kwa jinsi ambavyo inatakikana. Lakini huo uwekezaji sio tu kwamba ni kwa ajili ya mbinguni, lakini pia na hata ukiwa bado uko hapa hapa duniani, Mungu atakufadhili kutokana na kile ambacho umekifanya kwa namna ya kuwekeza kwa kutenda mema katika namna ambazo yeye mwenyewe ameelekeza. Sasa wacha nikuelekeze au Nikuonyeshe mahali pengine ambapo tunaona ya kwamba huo uwekezaji wa kutenda mema unafanya na kukulipa ukiwa bado unaishi hapa kwa duniani, kwako wewe mwenyewe, lakini pia hata kwa vizazi ambavyo vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha nikupeleke kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ile sura ya 37 na ule mstari wa 25. Zaburi sura ya 37 na ule mstari wa 25. Haya ni maandiko ambayo tunayasoma kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye yeye mwenyewe alikiri kwa uhakika ya kwamba, wote nikusomee. Daudi anasema kwamba nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Tunaona ya kwamba namna ya kutenda mema kwa kuwa mwenye haki, utakuwa umejiwekea hazina mbinguni, ambapo katika namna ya uhitaji ukiwa hapa duniani Bwana atakufadhili kutokana na akaunti yako, kwa sura nyingine au kwa lugha nyingine ulioweka wewe mwenyewe mbinguni. Lakini haijalishi, na hata kama wewe utaondoka hapo duniani, lakini kwa uzao wako, watoto wako na vitukuu vyako vitakavyobaki hapa, kwa kuwa wewe ulitenda mema na ukaweka hazina yako mbinguni, Mungu atawafadhili kwa namna ambavyo hawatarajii wala hawategemei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wacha nikufundishe kuanzia leo katika maisha yako, fanya namna ya uwekezaji ambao utakuwa hauna riski, hauna kupoteza. Na uwekezaji ni uwekezaji kwa namna ya mbinguni. Haleluya. Sasa yamkini hujanielewa kwamba je, mbinguni kuna namna ya kufungua akaunti kama naweza kufungua benki? Hapana, sikia nikwambie. Katika namna ya kuwekeza mbinguni kuna namna nyingi sana za kuwekeza mbinguni. Na katika kuwekeza mbinguni kuna namna nyingi. Lakini katika namna hizo ni pamoja na kumtolea Mungu sadaka katika nyumba za ibada ambazo kweli zinahubiri na kusema ile kweli ya Mungu. Lakini kwenye kuwekeza mbinguni, wekeza katika namna ya kuwezesha shughuli za Mungu, yamkini mikutano, yamkini vitendea kazi makanisani, yamkini katika kujenga makanisa ambayo yanahubiri kweli ya Mungu. Kote huko ni uwekezaji. Lakini haitoshei hapo tu. Uwekezaji unawekezwa pia mbinguni kwa namna ya kusaidia watu ambao ni wahitaji. Yamkini kuna kwenye jamii yako au kuna kituo cha watoto yatima mahali fulani, fanya kitu juu ya hao watoto. Yamkini kuna mama, kina mama wajane wanahitaji msaada ambao uko ndani ya uwezo wako, fanya kitu kwa ajili ya hao mama ambao ni wajane. Yamkini ni wazee ambao hawajiwezi, fanya jambo juu ya hao wazee. Yamkini ni jambo lolote ambalo kwenye jamii unaona kweli hapa inahitajika msaada na uko ndani ya uwezo wako, fanya kitu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini ni mahospitalini, nenda mahospitalini, wasalimie wagonjwa ambao wako mahospitalini, wanahitaji angalau faraja ya kwako. Peleka angalau hata kama ni sukari kilo 1, peleka sabuni, peleka dawa ya meno, peleka vitu kadha wa kadha ambavyo vitakuwa vinahitajika katika hali ya uhitaji wao. Nenda magerezani, nenda kasalimie ndugu na hata watu ambao huwajui hapo namna yoyote ile, lakini fanya kitu kwa watu ambao wanahitaji msaada. Huko ndiko kuwekeza mbinguni, na inakuhakikishia huo uwekezaji utakulipa kwa sababu hauna namna ya kupoteza. Utakulipa kwako wewe mwenyewe ukiwa hapa duniani, lakini hata baada ya kuondoka na hata kwa watoto wako na vizazi vyako ambao utakavyoviacha hapa, vitakuwa salama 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 kabisa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndio amethibitisha na kuona ya kwamba ulifanya jambo fulani mahali fulani, na kwa wakati wewe usiotarajia Bwana atafanya njia kwa kuangalia kile ambacho ulikifanya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa kuwa muda wangu sio mwingi sana wa kuzungumza nawe, nenda ukasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwenye Matendo ya Mitume pale sura ya 10, ukianzia ile sura mstari wa kwanza mpaka mstari wa 48. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 48. Utakuta habari nzuri ya ndugu mmoja ambaye alikuwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye ni mtaua, alikuwa ni kiongozi mahali pa jeshi. Lakini huyu mtu japo alikuwa ni mtu mkubwa jeshini, alikuwa hana ule ubosi na kujiona kwamba yeye ni jemedari, kwa hiyo amemaliza kila kitu. Hapana. Lakini alikuwa ni mtu mwenye moyo wa kupondeka, na kwa moyo wake wa kupondeka alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Kornelio kwa mali alizokuwa anapata alitoa sadaka kwa watu kwa namna ambavyo moyo ulimsukuma. Huyu Kornelio alikuwa ni mtu wa kuomba kwa Mungu. Lakini kutokana na hayo ambayo aliyatenda Kornelio, Ikafika wakati Mungu akasema, hakika nimemwona mtu mmoja duniani, na huyu ni mtu ambaye moyo umepondeka, na huyu sio mwingine bali ni Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza akajivunia wewe ambaye ni Kornelio wa leo hii. Kornelio baada ya kuishi katika maisha hayo, ikafika wakati ambapo Mungu akaona hakika wacha nifanye jambo juu ya huyu mtu wangu ambaye ni Kornelio. Na alichokifanya, alimtuma malaika kwenda nyumbani kwa Kornelio, na akamkuta Kornelio na akasema naye. Na alichosema naye, alisema naye mambo mawili. Jambo la kwanza akamwambia kwamba sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho. Sala zako na sadaka zako na maombi yako yamefika mbinguni na kufanyika ukumbusho. Kwa hiyo yamkini unaweza ukawa unafanya hapa duniani, unaona kama unapoteza. Hapana, rekodi zako zinaandikwa mbinguni, na hatimaye malaika anatuma kwa Kornelio na kumletea ujumbe huu. Lakini haitoshei hapo, na akamwelekeza kuna namna ambavyo anatakiwa kutengeneza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo ulikuwa ni wakati ambapo neema ya wokovu ilikuwa bado haijaingia kwa watu wa mataifa, lakini yeye ndiye alifanyika kuwa njia na mlango wa Injili na neema ya Mungu ya wokovu kuingia kwa mataifa. Na hapo ndipo unamuona Petro akielekezwa na Mungu mwenyewe, na hatimaye anakuja nyumbani kwa Kornelio na kuongoza sala ya toba, na hatimaye wanaokoka. Kwa lugha ya leo tunasema hivyo. Na familia nzima ya Kornelio inaokoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo yamkini na wewe ndugu yangu umekuwa ukitenda mambo mema sana katika jamii, lakini kutenda kwako mema bado kuna pointi moja ambayo unatakiwa usogee, na hiyo ndio itakayokuhakikishia kila ambacho umekifanya kuwa na maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutenda kwako mema, endelea kutenda mema sana, lakini ujumbe huu umekuja maalum kwa ajili yako leo hii. Kwa jinsi ambavyo umetenda mema, umekuwa ni mnyofu wa moyo, ni kweli kabisa hunywi pombe, hufanyi zinaa, hauibi wala haukabi, haudhulumu cha mtu, na unasaidia kweli. Lakini kuna pointi moja ambayo unatakiwa usogee, na hiyo pointi ndio alimtuma Petro, alitumwa na Roho Mtakatifu kuja kwa Kornelio kuja kuifanya. Na siku ya leo nataka nikusogeze kwenye hiyo pointi ya mwisho ambayo ni ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Hakika ninajua hili neno ni maalum kwa ajili yako. Hili neno ni maalum kwa ajili yako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 6, pale utakuta Yesu anasema ya kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hakuna namna nyingine yoyote ile ya kuweza kumfikia Mungu aliye hai isipokuwa ni kwa kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana japo Mungu alimtuma malaika kwenda kwa Kornelio kwa sababu ametoa sadaka nyingi, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye moyo uliopondeka, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mnyofu. Lakini kuna pointi ya msingi sana ambayo Mungu aliona huyu mtu, haya maombi yake, hizi sadaka zake zisipotee bure, na hii inatakiwa afikiwe neema ya wokovu. Na hii neema ya wokovu ndio imekuja nyumbani mwako siku ya leo mpendwa. Haujasikiliza au haujasikiliza video hii kwa bahati mbaya, haujatazama hii video kwa bahati mbaya, bali ni neema ya Mungu ambayo imekutembelea mahali hapo ulipo. Kinachotakiwa ni wewe mwenyewe sasa kuchukua hatua kwa kile ambacho umekuwa ukifanya kwa muda mrefu, kwa kile ambacho umekuwa ukikitenda katika jamii, kwa ndugu, mahali popote pale ambapo umekuwa ukitenda mambo mengi mema. Kama unataka yaweze kudumu na kuwa na faida na maana katika maisha yako ya hapa duniani, hata baada ya maisha hapa duniani, ndugu yangu, leo fanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndio maana Mungu anamtuma malaika kwa ajili ya Kornelio na familia nzima. Na leo hii Mungu kwa neema yake anakufikishia ujumbe huu ya kwamba umpokee yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Kama uko tayari sasa kutoka ndani ya moyo wako unasema, mtumishi wa Mungu nimesikia. Unasema, mchungaji Frenki nimesikia. Leo nimeamua kutoka ndani ya kwamba sasa ninampokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili kusudi ile hazina ninayojiwekea kule mbinguni ikaweze kuwa na manufaa ya kutosha. Fatana na mimi kwa sala hii. Nitakuongoza maneno machache ambayo utakaonifuatisha.
Ukiwa katika hali ya utulivu kabisa, ukiwa katika hali ya utulivu, fuatisha maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umesema nami siku ya leo. Baba, ninakuja kwako, ninaomba unipokee mimi mwenye dhambi, ninaomba msamaha, ninaomba toba juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikapite juu yangu, ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana, ninakupokea kuanzia leo, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata wasaa wa kufanya maamuzi haya na umepata wasaa wa kusikiliza video hii. Ujumbe huu utakuwa umepanda mbegu ndani yako na itazaa matunda kwa wakati wake. Kwa wakati wako, tembelea YouTube channel yetu ambayo ni JCC Victory Center Kibaha. JCC Victory Center Kibaha. Hapo utapata mafundisho mengi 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 kwa upana mkubwa na kwa urefu wa kutosha, ambayo yatakakusaidia wewe kuweza kukua na kukomaa zaidi kiroho. Kwa maelezo zaidi, nicheki kwenye namba yangu ya simu hii hapo, kwa meseji, kwa kunipigia, kwa kunidepu, nitakupigia kwa ajili ya maelekezo zaidi. Na Mungu akubariki sana. Amen.